Kwa mara ya kwanza Kajala Masanja ametujuza sababu kubwa pia ambayo ilipelekea yeye na Harmonize kuachana, ikiwa watu wengi wamekuwa wakitamani pia kufahamu, lakini nikujuze tu kwamba hizi ni moja kati ya zile kauli ambazo vijana wengi tumekuwa hatuzipendi na tumekuwa tukizisikia sana kwa watu kama kina Fred Vunjabei, kuna jamaa pia anaitwa kina Samsukuma, wamekuwa wakitoa sana hizi kauli, lakini pia niliona juzi kati kuna brother mwingine anaitwa PSK amezungumza pia vizuri tu, moja kati ya sababu kubwa ambayo sasa hivi inafanya mahusiano kuwa strong, lakini pia kijana ukiwa hauna sababu hii utakosa watoto wazuri, sijui tuite hivyo eh? Na hii ndio sababu pia ambayo ametujuza leo Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, na wengi wameconfess pia kwamba licha ya Makonde kutoa gari na nini na vitu vingine mle ndani, lakini jamaa ni kama upande pia wa mtonyo alikuwa na kazi hivi, so Kajala ni kama alikuwa apati ile pesa ambayo alikuwa anaitaka. Mimi na wewe inatushangaza kwa sababu sisi hapa tunaamini sababu kubwa ambayo ilipelekea Harmonize kumrudisha Kajala kwenye mikono yake basi ni pamoja na pesa, kwa sababu jamaa alipambana sana kununua vitu vya thamani. Nani asiyekumbuka zile Kajala 1 and 2 Range Rover kali bana, so tunakumbuka hivyo, lakini leo kupitia Insta story yake, of course huu ni ujumbe ambao ulipitishwa ama ulicharazwa vizuri tu na bro anaitwa Oscar Oscar. Ujamaa anapatikana EFM pale kunako kipindi fulani cha jioni, lakini ni jamaa pia ambaye amebezi sana kwenye stories za michezo, aliweza kuandika hii story, so inabidi nipite na hiki ambacho Kajala ameweza kushare na sisi, ambayo inatajwa pia kuwa sababu kubwa kutokea kwa mabest friend zake wa karibu ambao wamekuwa wakifahamu kwamba Kajala alikuwa akilalamikia sana hii story. Inawezekana ukashangaa, lakini no doubt bana, hivi ndivyo mambo huenda. Unaona watu wanaenda gym wana enjoy na nini, lakini ukiachana na mambo za kwenda gym, range zile, kuna kitu kilikuwa hakiko sawa kwa upande wa Makonde. Though pia sasa hivi bana, since wameachana wa jamaa ni kama wanachapana sana madongo. So hili hapa ni dongo la Beautiful Baby anaitwa Kajala kwenda kwa Makonde, mwite Frida au vipi? Ameandika Dear Meni da Meni sisi hapa sasa ndugu zanguni, kimkono cha birika ni aje ni aje. So amesema Dear Meni, usipompa mpenzi wako pesa za kutosha ataondoka kama Feitoto Faisali Salini au vipi bwana? Da, hivi ndivyo Kajala anavyotujuza bwana. Sasa ukizingatia juzi tu yakatoka kuondoka Umakondeni, na watu wengi wamekuwa wanatamani wanamuuliza pia kwamba Kajala, hem tujuze bwana, kwa nini uliachana na Makonde? Eti ni kweli mlifumaniana? Na story ya kufumaniana ukizingatia imekuwa inaonekana haina makali. So leo ameamua kuandika hivyo kwa niaba ya Makonde akiwakilisha wachache na kusema pia kwamba eti Dear Meni, usipompa pesa za kutosha mpenzi wako nikujuze tu kwamba ataondoka kama Fei Toto, na mwisho wa siku utaishia kumwona Zanzibar huko akifanya mazoezi. Na Faisali ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuikimbia klabu ya Yanga kwa sababu ya ufinyu wa mshahara ambao walikuwa wanatajiwa, na baadaye Azam wakaja na donge nono, yani kutoka milioni 4 fulani hivi mpaka 15 16 ya kwenda we nani uchomoe. So hivi ndivyo mambo zilivyokwenda, lakini pia Kajala Masanja anatujuza hivyo kwamba eti Dear Meni, usipompa pesa mpenzi wako ya kutosha, mwisho wa siku ataondoka kama Faisali. Ebana, da noma sana mzee baba, licha ya kuchapa zile range mbili, lakini pia tulikuwa tunaona mtoto anaenjoy na kula bata la kutosha. Leo anatuambia eti kama umpi pesa za kutosha lazima atadisappear. Bana, nikujuze tu wakati unaitazama Hot Chamber sasa hivi, moja kati ya jambo ambalo halikwepeki kwetu sisi kina Dear Meni ni kumpa mwanamke wako pesa, kwa sababu sasa hivi mapenzi si kuhurumiana tena. Mapenzi, upendo siku hizi bwana unachagishwa na pesa. Na nikupe pia sababu moja ambayo imepelekea pia pesa kuwa muhimu kwenye mapenzi ni kwa sababu siku hizi bwana viwanja vya starehe vimekuwa vingi sana. Yaani unajikuta unaishi hapa nyumba tu Hapo kuna sehemu ya kuenjoy vitu vitamu, siku hizi vimekuwa vingi sana, maisha mazuri yameongezeka. Bana, nguo nzuri kila siku zinaongezeka. Kwa hivyo ili bebi wako akupende pia anahitaji kupendeza, anahitaji vitu vingi, and that's why pia Kajala Masanja mwana hawa men tukiwaendekeza watakuja kutufanya tuchunde, inabidi mimi niwachane. Na hivi ndivyo alivyoamua kutujuza leo kwamba tusipotoa mtonyo, yani watatukimbia. Hii hapa inatajwa pia kuwa moja kati ya sababu ambayo ilipelekea pia Kajala na Harmonize kupigana down. Nafikiri pia Harmonize huenda aliona da nafujwa, na alisema pia juzi hapo, ogopa sana kuambiwa wewe unafuja mali. Oi, endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba na sign out saa hii hapa mpaka baadaye nitakuwa nimerudi, tutaendelea.